Kwa sababu hakuna mtu ambaye alifuata Yesu akabaki vile alivyo, unless ulikuwa unafuata mfano wa Yesu. Lakini kama unafuata Yesu, unajua kuna watu wanaweza fikiria unafuata Yesu, kumbe unafuata mfano wa Yesu. Unafuata for example. Bwana asifiwe. Si mnaonaga kwa shule wale mmesoma chemistry, mwalimu akiwapeleka huko, ukiwa darasa, si alikuwa anawapatia for example. Eh? Anawaambia ukichanganya hii chemical na hii na hii na hii for example. Lakini sasa kuna siku yenye anakuambia wewe mwenyewe ufanye namna gani? Wewe uchanganye. Sasa inawezekana wewe bado uko kwa for example. Eh? Mnafuatanga Yesu for example. Hapana. Wewe piga nduru, Yesu akusikie, akufanye uone tena.
Amen.
Na maisha yako yabadilike. That's why naitwa Wapentekoste, sisi ni watu wa kupiga nduru mpaka Yesu ashuke. Sio nduru ndiyo ilifanya Roho Mtakatifu akashuka. Watu walishinda tu hapo kuanzia asubuhi, Yesu ulisema ukienda utatuma msaidizi. Wakasikia tu asubuhi moja saa 3, puko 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 puko, fire bin fire. Kila mtu alikuwa ananena, mimi naongea Kifaransa, huyu anaongea Kimaragoli, huyu anaongea Kiingereza, huyu anaongea yake. Sasa mpaka watu wanaanza kushangaa, what happened? They followed Jesus Christ. Because Jesus said, "Go and wait for me. I'm sending a helper." Fuata Yesu. Najua kuna option nyingi katika maisha, lakini take the option of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Kuna option nyingi, lakini make a decision. As a husband in the house, be a husband who follow the instructions of Jesus. Usifuate ile Kiluhya kwetu. Amen.
Amen.
Usifuate ile ambayo unaelewa, fuata ile Yesu anasema. Follow Jesus. Mfollow kwa simu yako. Si tuko na Bible saa hii, tuko na Bible study nyingi ziko kwa mtandao. Wewe unasomanga tu na unasomanga tu hiyo ingine. Lucky Dube alitoka wapi? Unasoma.